Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji Swahili Gospel TV yo yo yo. Utasikiliza neno Swahili Gospel TV yo yo yo. Ni mahali pazuri Swahili Gospel TV yo yo yo. Uwanja wa Injili Swahili Gospel TV yo yo yo. Afrika nzima Swahili Gospel TV yo yo yo.
Sawa bwana, ubarikiwa ni mwingi sana kuanzia 255 Tanzania, lakini pia hata watu wa nchini Norway kule kote mnatufuatilia saizi vizuri kabisa. Nikwambie kwamba karibu sana, hii ni Swahili Gospel, alafu nichukue fursa hii pia vile vile kukaribisha vizuri kabisa. Tutembelee kupitia kwenye platform zetu za kidigitali @SwahiliGospel kwenye Facebook, Instagram pamoja na mtandao wa X maarufu kama Twitter. Leo tuko na exclusive interview, tumefanikiwa kumpata moja kati ya directors wakubwa kabisa wa video za gospel. Ukizungumzia huduma ya muziki wa gospel ama huduma ya gospel ama injili, basi utazungumzia kitu ambacho kinakamilishwa na msanii ama muimbaji mwenyewe pamoja na producer ambaye yule anasimamia mchongo wa kurekodi ile audio au sobane, lakini upande wa video ndio tunakutana na mtu ambaye anaitwa director. Anaitwa Director Willy, ameshafanya video nyingi sana, lakini moja kubwa ambayo imemweka pazuri zaidi ni kazi ya Limebaki Jiwe kutoka kwake Boniface Mwaitege. Karibu sana ndugu yangu, barikiwa ni mwingi sana. Christian Bjorgen from Norway. Mambo vipi mzee?
Shwari kabisa.
Uko sawa?
Niko fresh.
Unazidi kuna wili.
Ah, Mungu ni mwema mzee.
Huku ni kwema kabisa huku.
Sana sana sana.
Usiniambie.
Yeah.
Inawezekana directors wa muziki wa gospel ni directors ambao wananufaika zaidi kuliko directors wa kutoka kwenye angles yoyote ya sanaa kweli? Nacheka.
Manufaa gani hayo unayo?
Sinaona studio kubwa, cheni nini, ni silver ni nini? Ni gani?
Kuhusu mambo ya manufaa ya kumbe unaongelea mambo ya kipato?
Hii bwana.
Hapana.
Kuna manufaa ina ngapi?
Mungu ni mwema.
Kipato hakuna ila Mungu ni mwema.
Ah, Mungu ni mwema. Yeah.
Kwa majina matatu mtu ambaye pengine labda saizi anajiuliza huyu ni Willy, Willy nani?
Mimi naitwa William Leonard Ndila. Ndio.
Jina la kutafutia ugali ndo Willy.
Ni Willy.
Director Willy.
Ndio. Na maana hapo hakuna kilichobadilika. Ndio.
Safari yako pengine hadi kujikuta unakuja kufanya video za gospel ilikuwaje? Au ni kitu ambacho kilikuwa planned, ulikuwa na kidream toka upo kijana unajitafuta hadi kufikia kuishi ndoto zako, au ilikuwa vipi mpaka kujikuta upo kwenye video directing?
Ah, kwenye video directing ni ile ni Tunapoongelea gospel sasa ni kitu ambacho kimekuja automatically, sio kwamba nilizaliwa nikiwa nasema mimi nitakuja nifanye gospel, hapana.
Especially gospel.
Lakini kulingana na mazingira ambayo nimekuwa nikiishi na nimeishi sana na watumishi kwa muda mrefu, kwa hiyo automatically nikajikuta nimependa kufanya gospel. Yeah.
Kwa mimi, kwa uelewa wangu mdogo, utaniweka sawa kama siko sawa. Nimeshapata nafasi ya kuzungumza na baadhi ya watu ambao wanatoa huduma kwenye masuala ya kwenye njia ya Mungu, kwenye huduma ya Mungu. Wanasema kwamba hata ukikutana na mwimbaji, ukikutana sijui na mtoa huduma yote, anakuambia kwamba mimi nimeokoka, mimi nimeokoka. Ni lazima directors wa gospel videos pia kuwa umeokoka au kwako iko tofauti?
Kuokoka ni kukombolewa, si ndio?
Kuokoka?
Tunasema sisi wa Kristo tumeokoka. Kwa kama unaabudu, wewe tayari umeokoka. Unaona? Sasa mtu anapokuambia ameokoka, haiingiliani na masuala ya kazi. Mimi ninapofanya kazi ya kudirect muziki, pale nipo kimwili, sipo kikwamba eti Mungu ndo namtegemea pale, kwamba labda Mungu aje pale ndo nafanya kazi. Kwa wakati wa kazi, uokovu na kazi ni vitu viwili tofauti. Na maana tunapopeleka uokovu kwa ajili ya kazi, tutaharibu kazi. Sababu unaweza ukaharibu kazi ya mtu ukasema Mungu ni mwema, kazi umeshaiharibu. Unaona? Yeah.
Sawa, tu share experience yako wewe toka umeanza kufanya kazi na wasanii wa gospel. Mimi nimeshapata pia nafasi ya kuzungumza na baadhi ya directors wanaofanya video za kawaida za hizi kazi za kidunia. Wanasema kwamba bana, kufanya kazi na wasanii ni ngumu sana, sometimes wanakuwa na mambo mengi sana. Inawezekana kwa wasanii wa gospel ikawa ni tofauti. Tupe experience namna ambavyo unafanya nao kazi.
Ni kazi. Wasanii wa gospel ni kipengele. Kitu cha kwanza ni kwa sababu wewe umetangulia kusema kwamba kuna neno wokovu hapo linatangulizwa mbele, kwamba kila mtu anasema tumeokoka, tumeokoka. Kwa hiyo hata kwenye kufanya kazi mara nyingi wasanii wa gospel kikawaida tu kwamba budget inakuwa ni ndogo. Ina maana tunapoongelea masuala ya budget ni mwanzo wa kuanza kutengeneza kazi ya hovyo, kazi mbovu mbovu au kazi za kawaida kawaida ambazo haziwezi kafanyaje zikaenda kidunia. Kwa hiyo ugumu uliopo kwanza ni issue ya budget.
Bajeti zinakuwa ni ndogo, unakuta mwimbaji ndio anaanza kujitafuta na wimbo au video yake ndio ya kwanza kabisa, hajui yani video ni nini nini, kwa ugumu unakuwepo.
Na hakuna kusema kwamba matabaka, labda pengine kuna baadhi ya wasanii ukifanya nao kazi bajeti zao zinakuwa zinaridhisha, labda pengine hawa upcoming au ni iko vipi kwa wote
Tunaposema kitanzania Tanzania hapa, wasanii ambao wapo juu sana sio wengi. Unaona? Kusema kwamba kwenye upande wa gospel, kusema kwamba kuna wasanii 200 ni wakubwa, wanaweza wakamudu labda kufanya video ya milioni 5, milioni 10, hamna.
kwenye upande wa gospel?
Unaona? Kwao ni wachache. Na hao wachache waliopo, unaona, wameshauacha gospel. Ina maana wameshajitambua tunatakiwa tufanye nini. Anaisimamia project yake, anakuwa na manager wake, wanatafuta mtu ambaye anafanya kazi kwa uhakika. Sasa hawa wengine waliobaki sasa ndio unakuta watu wanafanyaje? Wanajitafuta, ndio wanaanza. Kwa hiyo kazi inakuwa ni nzito.
Mara nyingi ili tupate video ambayo iko na quality, tunasema hii ni quality kwenye upande wa gospel videos, budget yake inafikia kama kwenye how much?
Huwezi ukasema budget ya hilo, huwezi tukaliongelea hilo kwa sababu huwezi kukadiria.
Acha bana, director bana, hata kwa kukadiria
Story ndo inaamua, unaona? Story inaamua video inaongelea nini, unaona? Sasa kama video inaamuliwa na story, huwezi ukajua kama tunaweza tukatengeneza video ya kiasi gani. Lakini kikawaida kawaida ukiwa na milioni 1 unapata video ambayo imesimama. Ukiwa hapo umetenga milioni 1 upande wa video, maana yake utaweka vizuri masuala ya location zitapatikana vizuri, naona kila kitu kitaenda vizuri.
comfortable kabisa. Na upande wenu nyinyi kwenye preparation zenu kidogo kuna vitu ambavyo vinasumbua kama ilivyo labda kwa wasanii wa Bongo Flava wanasema labda kuna baadhi ya maeneo kuyatumia kidogo imekuwa ni issue, tunakutana hizo changamoto kama sijui labda kwenye vituo vya polisi na baadhi ya maeneo mengine kidogo imekuwa ni changamoto kuyapata. Kwa hiyo iko vipi? Maeneo gani ambayo pengine labda ni challenge kwa?
Havitofautiani kwa sababu neno gospel na kusema kwamba vitu vingine watu wanaofanya video za kawaida, kinachotenga pale ni kitu gani? Tunapoingia kwenye kazi, kazi ni ile ile. Kutenga kwamba gospel ni sawa na kusema wao wanafanya muziki wa singeli, labda wanafanya hip hop au wanafanya rap. Sio kwamba anayeenda kufanya singeli atakuwa na favor fulani tofauti na anayeenda kufanya muziki wa hip hop. Kitu ni kile kile. Kwa hiyo maandalizi, kama kuna ugumu fulani aliupata, pengine labda inaweza ikawa imesababishwa na jinsi walivyoongea, unaona. Lugha tu ikiwa mbovu pale mnapata kitu tofauti.
Kitu cha kwanza ambacho kwako unakipa priority mtu anapokuletea kazi yake, bana na ngoma yangu nataka tufanye eti ngoma tena na huduma yangu hii ya gospel nataka tufanye video. Nimesha record audio tayari, bado video. Kwako vitu gani ambavyo vinakuwaga ni vya kwanza kabisa kuvitazama, alafu unamwambia kwamba nataka hiki na hiki vikamilike and then ndo tuanze steps za kufanya kazi?
Naweza nikasema kigospel gospel, unaona, kiwasanii ambao tunafanya nao kazi sasa hivi, kuwa na kipaumbele chako binafsi utafanya kazi na mtu.
Kwa nini?
Mwanzo nimeanza kukuambia kwamba wasanii unakuta mtu anakuja ni video yake ya kwanza, unaona. Kwa hiyo chochote utakachomueleza hajui, anakuambia mimi sijui. Mimi ninachohitaji tu, kwanza anakuja ana bajeti yake tayari. Anakuambia bwana mimi nina 400,000, nataka tushoot video. Unaona? Utamtengenezea kama anataka bwana wewe ukamilishe hiki, ukamilishe hiki. Ukimpa mlolongo mrefu, naona haya mambo nitafute mtu mwingine ambaye atanielewa. Kwa hiyo mwisho wa siku, kwa mtu anapokuwa anaanza video yake ya kwanza, video ya pili, hajui kitu chochote. Unahitaji umtengeneze kwanza, umpige video, utamueleza kwamba unatakiwa ufanye hivi na hivi na hivi na hivi. Ukiona haelewi, unamwambia haina shida, mnafanya kazi. Kwa kazi itakapokuwa imetoka, ndo ataanza kugundua sasa, kumbe kuna shida hii, kumbe kuna, anaanza kuingia kwenye mfumo. Yeah.
Sawa bana, bado tuko na director Willy, moja kati ya naweza nikasema ni gospel video director au so bana, eh? Yes, anajaribu kutuelekeza namna ambavyo mazingira ya ufanyaji wa video za gospel jinsi ambavyo yanakuwa au so bana, lakini pia kuna vitu vingine ambavyo hatuvifahamu, tunazidi kuvifahamu. Bado tunazidi kuendelea kuzama zaidi au sio bana, bado tuko na director Willy. Mimi naitwa Sharpshooter, endelea kuwa nasi. Kuna namna ambavyo nimeona ile video ya Boniface Mwaitege limebaki jiwe. Ile umeifanya wewe, si ndio?
Yeah, hiyo nimefanya.
Kuna namna ambavyo kuna kama ka story fulani kamechezeka mule kama malaika ndani mule, kama kuna kama mbinguni. Wazo lilikuwa vipi? Alikuja na wazo lake yeye au wewe baada ya kusikiliza ile audio ndo ukamwambia bana hii twende na image hii?
Yule ni msanii mkubwa, ni mtu anayeelewa anachokifanya. Kwa anapokuletea wimbo anakuambia baba tunafanyaje hapa? Unaona? Anamwambia tukifanya hivi, tukifanya hivi, tukifanya hivi Tutapata kitu kizuri. Kwa hiyo mara ya kwanza anakuja anakutumia wimbo. Kwa hiyo anakutumia wimbo, unampa ile idea ulionayo. Akishaielewa anasema hamna shida. Kwa hiyo unamuongoza, unatakiwa tufanye hiki, tufanye hiki, tufanye hiki. Kwa mara ya kwanza aliponitumia ile audio niliisikiliza, baadaye nikampa tu idea ya nani ya uvaaji, nikamwambia nataka uvae kanzu. Yaani uwe
Ukiwa tayari umeshaielewa concept na umeshapata nini?
nimeshapata concept. Nilipomwambia vile akasema halafu itakuwaje? Nikamwambia hakuna suti wala nini, nataka tuwe na nini, na kanzu peke yake, halafu video tutafanya indoor. Akakubali.
Ulipoisikiliza ile story ulielewa alichokuwa anakizungumza kilikuwa ni kipi?
Yeah, ule wimbo unaongelea mambo ya Pasaka, unaona. Kwa hiyo mle ndani anaongelea kifo nini, kufufuka kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo niliangalia, nisikiliza ile audio nikajua hapa tukipata kitu hiki, kwa sababu kwanza katika ile video ilikuwa inahitaji kutumia video zingine ambazo za kudownload, yani ambazo zinaongelea ile historia, unaona. Kwa hiyo moja kwa moja nikaona ili tupate kitu kizuri, mwenyewe hapa avae nini? Avae kanzu. Yeah.
Sasa yeye mwenyewe pia akaipitisha.
Yeye mwenyewe hakuwa na ugumu katika hilo, akakubali. Kwa baada ya hapo kilichofuata ni kuangalia location tufanyie wapi. Kwa sababu nilikuwa nimesha select kufanyia ndani, nilimwambia tunahitaji tuwe na watu wengine backup madensa ambao pia na yeye nikamwambia wavae na wenyewe ni wasivae nguo za kawaida, na wawe na majoho. Kwa hiyo tukatafuta majoho, tukapata watu, tukaingia kufanya kazi. Yeah.
Baada ya kumaliza kazi na kupata sasa format nzima, ilikuja kama kwenye picha ambayo mlikuwa mmeiwaza.
Mimi kwa sababu tunapokuwa tumekaa, tunapokaa ile scratch ambayo tunakuwa tunaiset inakuwa ni format nzima ya nini, ya video. Kwa hiyo tunapoenda kushuti pale tayari video tunakuwa tunayo. Changamoto tu ambazo zinatokea pengine inaweza ikawa ni kuchelewa. Kwa mfano siku hiyo ilitakiwa tuanze kushuti saa 9 mchana, unaona. Kwa hiyo yeye amekuja location saa 1:30, unaona. Wakati huo huo location tulipokuwa na shoot kuna watu wengine watatu walikuwa wanashuti, unaona. Kwa hiyo ikawa ni issue kama vile ya kuanza kufukuzana sasa, kukimbizana. Kwa hiyo kuna shot ambazo tulikuwa tuzishuti hatukuzifanya, unaona. Kwa hiyo hivyo kulikuwa kuna Stamina na shoot kuanzia saa 5 mpaka saa Stamina alikuwa na shoot.
Nani?
Lakini pia
Unafanya naye wewe?
yani location tulikuwa tumeenda kushoot, tunaenda kutumia, na wao pia walikuwa wanakuja kushoot pale pale, unaona. Kwa hiyo sasa ikabidi tuanze kufanyaje, kukimbizana, kwa sababu sisi muda wetu tumeshaula, umeshaisha, wale wameshakuja. Kwa hiyo director yuko pale, Kilonzo anasubiria, mwanangu we kimbiza tu. Kwa hiyo tukaanza kukimbizana kimbizana. Mwisho wa siku tukapiga shot ya kwanza, tulipomaliza sehemu ya pili tulipiga kidogo, lakini tulikuwa na sehemu ya tatu hatukuweza kuendelea. Naye akasema bwana tumeshamaliza hapa, we fanya hivyo hivyo tu. Sasa kinamna hiyo ndio nakwambia kigospel inaanza kuwa shida. Anakwambia tu we fanya hivyo hivyo. Wewe unaona hapa bado sijakamilisha, lakini anakwambia baba sasa tutafanyaje sasa? Unakubali, unakuja unapambana, unaweka vitu sawa. Kikubwa unapokuwa una shoot unakuwa unajiamini unachokifanya. Hata kama tusipofikia mwisho, lakini kwa shot ambayo tumeshafanya tunatoa kitu kizuri. Yeah.
Mwisho wa siku limebaki jiwe, ikawa imestand pale video ile.
Video imekuja kutoka, ni kitu kinaeleweka.
Imefanya poa sana.
Inafanya vizuri.
Imekupa mrejesho gani sasa?
Mrejesho ni mkubwa kwa sababu video ni kubwa, kila mtu anapoiangalia na appreciate. Japokuwa kimimi najua kuna kitu hapa kilikuwa hatukukifikia. Yeah.
Kitu gani ambacho mlikuwa hamjakifikia? Yaani kuna namna ambavyo kuna vitu ambavyo vimekosekana.
Ukiangalia tayari limekamilika, ndio nimekwambia kwamba
Baada ya ule wimbo kutoka siku kadhaa mbele, ikaja sintofahamu, watu wakawa wamepigwa na butwaa, taarifa kwenye mitandao ya kijamii zimezagaa, watu wanaulizana kunani kunani, Boniface Mwaitege afariki dunia. Kumbe zilikuwa ni taarifa ambazo hazikuwa za kweli. Ulikutana nazo hizi taarifa kwenye mitandao ya kijamii?
ilikuwa asubuhi nimeamka bado nimelala hivi, kuna mwanangu mmoja alinipigia simu. Oya, vipi? Mbona kuna taarifa zinasambaa, kuna eti Boni amekufa. Nikamwambia kivipi? Sema kuna taarifa zinaenea kwamba amekufa. Nikamwambia sifahamu. Sasa wakati huo kuna dada mmoja alinipigia simu, afanya Star Times. Sasa ni kama shemeji yangu fulani, kwa sababu aliyemuoa alikuwa ametoka kufunga ndoa. Nikafikiria labda anataka kazi yake, unaona. Akaniambia vipi shemu, eti taarifa hizi ni za ukweli? Nikamwambia hapana. Sasa ikabidi nimpigie sasa nani?
Boni. Wakati nataka kumpigia hivi, nikapigiwa na video. Vipi mzee, kuna shida? Nikamwambia, kumbe sasa hii nikagundua hii issue imeanza kuwa nini? Ni serious. Nikamwambia mimi bado sijajua, lakini mimi ninachofahamu ni kwamba mzee amesafiri.
Vido Millard.
Ameenda kihuduma, kwa yuko sawa. Baadaye nikaongea na watu wa familia yake pale, akaniambia yuko tu, yuko njaa anarudi. Kwa hiyo taarifa ilikuwa kama hivyo, lakini ni vitu tu vya uzushi.
Sasa baada ya pale ile video ya Limebaki Jiwe, niambie namba zake jinsi ambavyo zilivyokuwa zikisogea kwenye YouTube au ulikuwa uifuatilie?
Kwa sababu ni video ambayo ilikuwa ndo iko mwisho pale, yani ndo video ya kwanza. Kwa hiyo namba ziliendelea kusogea. Zilisogea. Ya, ziliendelea kusogea hivyo. Ya.
Sawa bana, huyu ni Director Willy. Sawa. Unaweza ukatuambia pia baadhi ya wasanii wengine wa gospel ambao umeshawahi kufanya nao kazi and then pia zimekusogeza kwa namna moja ama nyingine, unaheshimu namna ambavyo ulikutana nao na kuconnect nao kwenye mazingira ya kikazi.
Ya, tunachosema mimi nachofikiria kwamba tunafanya kazi na watu tofauti tofauti. Tunafanya kazi na watu wengi, kazi zinasogea kwa sababu unapokutana na mtu mmoja ukifanya naye kazi ni mwanzo wa kupata kazi nyingine. Of course tunafanya kama huduma, lakini Mungu ni mwema, tunasogea. Ya, na kazi zinazidi kutambaa. Industry inakuwa, unaona? Industry inakuwa, watu waliokuwa wanafanya video miaka kama 2005 hivi walipitia ugumu sana. Pengine wao hapakuwa na ugumu kama tunaopitia sasa hivi, lakini kulikuwa kuna ugumu katika kuandaa video kwa sababu industry ilikuwa bado iko chini. Pengine watu walikuwa wana uwezo kwa sababu kile kipindi walikuwa wanafanya na makwaya na waimbaji wakubwa wakubwa, walikuwa wanapata hela, lakini vifaa vilikuwa hafifu. Sasa hivi tunazungumzia kwamba waimbaji wanaibukia wengi, vifaa vipo vingi, lakini kipato ni kidogo. Kwa mtu kama yuko tayari, yeye anaona kwamba anaweza akaingia kwenye industry, apambane. Nafasi zipo.
Pambana, nafasi zipo, sio kelele mama.
Yaani pambana, ingia. Kile unachokiamini kitakutoa.
Sawa sawa.
Yeah.
Sawa bana, username yako kwenye platform za mitandao ya kijamii endapo kuna mtu anahitaji sasa labda kutafuta kwa namna moja ama nyingine.
Mimi kote natumia Director Willy. Ukiingia TikTok ni Director Willy, ukiingia Instagram ni Director Willy, hata YouTube ni hivyo hivyo Director Willy. Yeah.
Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji Swahili Gospel TV yo yo yo. Utasikiliza neno Swahili Gospel TV yo yo yo. Ni mahali pazuri Swahili Gospel TV yo yo yo. Uwanja wa Injili Swahili Gospel TV yo yo yo. Afrika nzima Swahili Gospel TV yo yo yo.